Serikali imezitaka taasisi za uhifadhi wa misitu kuhakikisha kwamba operesheni zote za utekelezaji wa sheria zinafanywa kwa kuzingatia haki za kibinadamu pamoja na sheria, huku ikiwekeza katika matumizi ya teknolojia za kisasa ili kuimarisha ulinzi wa misitu.
Haya mtazamaji, yamejiri wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya walinzi wa misitu duniani yaliyofanyika Mukutani katika kaunti ya Baringo.
Winnie Tuitoek anaripoti.
Maadhimisho hayo yaliyoongozwa na Waziri wa Mazingira Daktari Deborah Barasa yalitoa heshima kwa walinzi 14 wa misitu waliopoteza maisha wakitekeleza wajibu wao. Walinzi wengine walituzwa kwa utendakazi wao katika uhifadhi wa mazingira. Waziri huyo pia alikemea vitendo vya baadhi ya maafisa wanaodaiwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa operesheni. Alisema kumekuwa na malalamiko ya kukamatwa kinyume cha sheria, unyanyasaji wa wananchi na uharibifu wa mali, akisisitiza kuwa operesheni zote lazima zifanywe kwa mujibu wa sheria na kwa kuheshimu haki za binadamu.
I therefore direct the KFS to fully embrace a human rights-based approach in all its interactions with communities. Forest protection should be anchored on dialogue, fairness, transparency, accountability, and mutual respect.
Wakati huo huo, serikali imesema imewekeza katika teknolojia za kisasa ili kuboresha ulinzi wa misitu.
Modern forest protection demands modern technology. My ministry is therefore investing in innovative technologies to improve surveillance, monitoring, and enforcement. These include drones for aerial surveillance, satellite monitoring, remote sensing technologies.
Our survival in this county depends on trees, it depends on environment, it depends on the forest, it depends on rangers, it depends on your department.
Maadhimisho ya mwaka huu yamekuwa wito wa kutambua mchango wa walinzi wa misitu huku yakisisitiza umuhimu wa kulinda mazingira kwa njia inayozingatia sheria, haki za binadamu na matumizi ya teknolojia za kisasa. Winnie Tuitoek, NTV, kutoka Mukutani, kaunti ya Baringo.